Mimi naitwa Nuru Okanga, nika hapa na rafiki yangu Makarena, nika hapa rafiki yangu Moshi, nika hapa na kijana yangu ambaye alikuwa mgonjwa, nika hapa na bibi yangu. Hapa tuko Kenyatta. Mimi nataka nishukuru, nichukue hii fursa kushukuru CS Kindiki kwa sababu mimi nilikuwa nimefika mwisho kabisa, nilikuwa nimelemewa. Nashukuru CS Kindiki kusimama na mimi na kulipa almost 900,000 bili ya hospitali, sababu mimi nilikuwa nasema yangu, kumbe Kenyatta wako na yao. So mimi nashukuru CS Kindiki. Viongozi kama hao ndio tunataka wapewe cheo ya juu, kwa sababu kama CS Kindiki amenifikia akanisaidia kulipa hiyo bili ambayo ilikuwa inanihangaisha usiku na mchana, na kupitia Makarena ndiye alifanya hiyo connection. Mimi nataka nishukuru Makarena kwa kufanya hiyo connection, Kindiki kusikia mambo yangu na Kindiki kusimama. Jana ndio Mheshimiwa Kindiki ama CS Kindiki alipata hii habari na akapigia Makarena, Makarena akanipigia, tukawasiliana, tukapanga. Leo ni Monday, angalia jana na leo mtoto ametoka, tunaenda nyumbani. So mimi niko na furaha kabisa, furaha chungu mzima, kwa sababu watu walikuwa wananichekelea, lakini CS Kindiki ameniondolea aibu kabisa. Thank you very much. Sitaongea sana. Tapayo Moshi rafiki yangu mpendwa ambaye amekuwa pia akishughulikia na huyu mtoto akiwa hapa Kenyatta wakati nilikuwa nimeshikwa, Moshi ndiye alikuwa anaangalia mtoto. So tumeona tena nikuje na yeye, tutoe mtoto tukiwa na yeye. Asanteni sana Wakenya.
Haya, asante sana Omosh Jakababa, one hour. O, mimi kitu ya kwanza siku ya leo nimefurahi na kila mtu mwenye mkono yake ilifika kwa Nuru Okanga, kitu ya kwanza tunasema asante. Kama ulitoa kitu yoyote ikisaidia Nuru, tunasema asante. Lakini kitu ya kwanza nataka kushukuru Kindiki. Think tumepiga piga masimu, tumeongea, tumesifu watu, lakini hatukupata usaidizi. So jana tumepiga clip, hata sisi pia hatukujua mtoto anaweza toka leo. Tukaongea, tukaongea, tukaambia CS Kindiki tumefika kwa kona na tumetafuta pesa kidogo kidogo yenye ilikuwa natoka, Nuru alikuwa analipa nayo hospitali. So Kindiki alisikia maombi yetu, akapigia Mheshimiwa Makarena, Makarena akapigia Nuru Okanga hadi saa hii tumefika OC. Bahati mzuri pia akapiga simu tukua, akasema bill ni pesa ngapi, akalipa hadi akatoa extra akalipia watu wengine pia. So tunataka watu kama hao wenye wanafanya kazi. Tulilia sana, hatukupata usaidizi. So asante sana CS Kindiki. Ingekuwa mimi ungepewa cheo, lakini sasa unajua kuna cheo ya juu sasa, sijui
Atakuwa deputy.
Atakuwa deputy 2027, deputy 2027.
utapewa gani? 2027 usikuwe deputy, tuko na wewe na hesabu.
Hey.
Kindiki tuko na wewe na hesabu 2032 after Ruto kumaliza zake 10.
Ni wewe.
Usimame president 2032 na deputy yako ni Babu Owino. So tumeanza kujipanga. Sasa hii mtu asikudanganye uende hivi na hivi na hivi. Hapana.
Akae kwa hiyo kiti yake tu.
Venye unafanya kazi, venye umesaidia Nuru Okanga, saidia pia watu wengine pia. Ndio hiyo kitu ionekane vizuri. So asante, asante sana. Tuko hapa, sio kipindi. Hapa ni
Hii ni mambo.
Hii
Kenyatta tuko.
Hii ndio hii makaratasi
makaratasi ndio hii, hii ndio hii.
Hapa tuko hapa.
nalipa
Hata utaona video kila mahali watu
Clear.
kila mahali.
wakifanya nini, watu wengine pia wanalipiwa.
Mtoto ndio huyu. Na mtamuona kwa bunge jioni.
I think pia unaona mtoto.
Takuja na yeye kwa bunge.
So watu wote wenye wametusaidia, mkono yako imekutana na Nuru Okanga, asante sana. Kama ulikuwa nayo ukatoa, asante. Na kama ulikuwa nayo ukakataa kutoa, mahali unafanya kazi,
Kakosa kutoa. Amen.
Ufutwe.
kiti potee, kusemekane ni wewe umeiba, kazi yako iize. Asante sana.
Yangu leo ni machache, ni kushukuru na kuambia mama mtoto, mama mtoto ndiye amefurahi. Yeye hata hana uwezo ya kuongea, lakini mimi nataka kuambia Wakenya hii video CS Kindiki aliona na akaniuliza, hao watu naona ni watu wale wako wa ODM na sisi Kenya tuko pamoja. Nikamwambia hata mimi ni mtu wako, huyo ni mtu najua asaidie. Jana ndiye alipata hii reports na leo asubuhi amelipa over 900 kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo tunashukuru Kindiki na Kindiki aendelee kukaa hivyo, na Wakenya tusikilie huyu mtoto, si huyu peke yake.
Ako na wengine KU. Hata hao wanajua yule anaitwa Emil. Ako na mwingine Meru. Yaani ile kazi anafanya Mungu ndiye ataongezea Kindiki. Na nataka kuambia Wakenya wote, wale walikuwa wanawekea Nuru Okanga 100, 1000, hata nyinyi tunawashukuru. Lakini tunaomba Wakenya leo hii huyu mtoto wetu Kindiki, hata kama ni wa kutoka Meru, saa hii anaonyeshana Nuru si Meru. Wengi wanasemanga Kindiki ni Meru nini? Huyu ni international. Na nimeshukuru Kindiki, CS wetu, Mungu akubariki. Leo hii mtoto atakula nyumbani kwa mama yake. Mama yake ameishi kukuja hapa kila siku. Na niambie wakubwa wote wa hospitali, ile mmetuharakizia release na pesa mmetulipiza, tumelipa haraka. Mungu awabariki. Kwa hivyo Kenyatta iendelee vizuri hivyo hivyo, na tuendelee kusaidia watoto na tuendelee kusaidia watu. Na niombe wale wa kuwave kwa Kenyatta tufuate ile process vizuri. Yule ana kabisa anasaidiwa ama watu wanapata ujumbe kama ile Nuru amepitiza kwa CS through media na CS akasikia. Na CS, wacha nikwambie, wacha vile baba yako alikuwa bishop, mimi nitakuwa catechist, niwe nakaa nyuma yako. Catechist, catechist. Leo wa Kenya sili, niko na furaha. Siku ya kwanza nilikuja hapa nikalia juu ya huyu mtoto. Leo hii Kindiki, mimi nilikuwa nijikune baba, na unajua ni mlemavu, lakini umesimama ukalipia rafiki yangu. Asante, Mungu akubariki. Asanteni.
Na pesa ni mingi hapa, pesa ni mingi.
Na pesa ni mingi hata kwa moziba, na tutaendelea kuleta mtoto kliniki
Msikatae kulipa madaktari, hii pesa tunalipa hapa ni mingi.
Tumelipa 900 bana.
kila siku.
Madaktari wasigome juu hakuna pesa.
Mtoto hatakosa kukuja kliniki. Tutaongea na CS na mimi na yeye mtoto, tutaendelea kumleta kliniki mpaka apone. Asanteni wa Kenya, na muombee viongozi wenu. Nikisema hakuna ukabila, mkubali hakuna ukabila kupitia kwa Kindiki.
Hakuna.
Asante.
Thank you very much.
Na tukule miraa.
Na mkule.
Mike, nipige picha.